بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. معاشر الأحبة، leo ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444, sawasawa na tarehe 5 mwezi wa pili mwaka wa 2023, biidhnillahi ta'ala tuanza risala nyingine mpya, risala inayofungamana na tauhid na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, nayo si nyingine ni risala ya al-Imam al-Mujaddid al-Muslih الداعي إلى الله سبحانه وتعالى Muhammad ibn Abd al-Wahhab النجدي عليه رحمة الله. Risala ambayo kwamba ni maarufu kwa jina la Al-Qawaid Al-Arba', misingi minne inayofungamana na kumpokesha Allah Jalla wa Ala, na kadhalika yenye kufungamana na mafhum ya ushirikina na qawaid ambazo kwamba ni zenye kumjaalia mwanadamu endapo atazisoma na akazielewa, basi biidhnillahi ta'ala atakuwa na mwangaza mkubwa kabisa unaofungamana na kumtambua Allah Jalla wa Ala na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika kuwa na maarifa yanayohusiana na shubha za ushirikina, iyadhan billah. Mumayizat hadhihi ar-risala ikhwani fillah, tofauti inayopatikana katika hii risala na risala nyinginezo ni mambo matatu. Al-amru al-awwal ma'ashara al-ahibba al-ikhtisar, ni kwamba risala hii al-qawaid al-arba' na rasail za tauhid nyinginezo alizozitunga al-Imam an-Najdi alayhi rahmatullah zina miza ya kwamba maelezo yake ni mafupi. وهكذا الأمر الثاني حفظكم الله سهولة العبارة، maelezo yake na ibara zake ni nyepesi kama vile tutakavyoona. As'alullah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim an yatawallaka fi ad-dunya wal-akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunta. Ibarat sahla بحيث حتى الطالب في المرحلة الابتدائية يستطيع فهمها. عبارة nyepesi sana, walillahi alhamdu wal minna. Na jambo la tatu na miza ya tatu inayopatikana katika hii risala ni adhimul faida, fawaid na mazingatio na mawaidha yaliyoko ndani ya hii risala ni kubwa sana ikhwani fillah. Kwa hiyo hii risala na baadhi ya rasail nyinginezo alizozitunga al-Imam an-Najdi alayhi rahmatullah tashmalu وتحتوي هذه الأمور الثلاثة غالبا: الاختصار وسهولة العبارة، وهكذا حفظكم الله عظيم الفائدة. Ni nadra sana kupata haya mambo matatu katika vitabu walivyovitunga maulama wengine. Wa hadha fadlullahi subhanahu wa ta'ala ala al-Imam An-Najdi alayhi rahmatullah. Jambo la pili ambalo kwamba twafaa tulielewe ikhwani fillah ni kuelewa ya kwamba hadhihi alqawaid, hii misingi minne maashara alahibba atakayoyataja na kuyaeleza al-Imam An-Najdi alayhi rahmatullah, hiya ma'khudhatun min thalathati umur, imechukuliwa na kutoholewa katika mambo matatu, ili usidhanie ni misingi aliyoyatunga na kuyavumbua al-Imam An-Najdi alayhi rahmatullah kutoka kwenye kichwa chake. Amekaa akafikiria akaja na hii misingi minne, hasha wa kalla, bal akhadhaha min hadhihi al-umur ath-thalatha kama sanadhkuruha biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo hii misingi minne ikhwani fillah imetolewa awalan min al-Qur'an al-Karim. Al-Imam Muhammad alayhi rahmatullah ametoa hii misingi minne katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-amru athani min as-sunnati an-nabawiyya as-sahiha, hii misingi minne imetolewa katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal-amru thalith ma'rifatu ahwali al-arab, ni kuelewa na kusoma na kudurusu hali walizokuwa nazo wale Waarabu katika zama za jahiliya. Idhan hadhihi alqawaid al-arba' ma'khudhatun min thalathati umur, min alkitabi wa min as-sunnah wa min ma'rifati hali au ahwali al-arab. Hafidhakumullah. Jambo la tatu lingine hafidhakumullah ni alfawaid almawjuda fi hadhihi الرسالة, ni fawaida au fawaid na mazingatio na mawaidha yanayopatikaniwa katika hii risala adhima. Awalan ikhwani fillah, hii misingi ni mitukufu na ni misingi mikubwa kama tutakavyoyaona biidhnillah. Yoyote mwanadamu atakayeyasoma na akayaelewa na akaelewa maana iliyobebwa na misingi kama ile, basi biidhnillahi ta'ala atakuwa ni mwenye kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na taraddud na shaka kuhukumu jambo la ushirikina kuwa ni ushirikina, na kumhukumu yule aliyetekeleza ule ushirikina kuwa ni mshirikina. Unaweza ukamwona mwanadamu yosali sala tano, anafunga mwezi wa Ramadhan, yuatoa zaka, pengine yuenda mpaka haji, na kila aina ya khairat yeye yuko katika mstari wa mbele. Kwa hiyo kwa kutojua misingi kama hii minne ikhwani fillah, na ukamwona mwanadamu yuamwabudu asiyekuwa Allah, ndipo pale utamkuta mwanadamu anashaka, vipi utasema huyu bwana ni mshirikina hali ya kuwa sala tano utamkuta katika mstari wa mbele, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kila aina ya kheri yeye ni mwenye kuzitekeleza. Kwa hiyo maashara al-ahibba, bima'rifati hadhihi alqawaid al-arba' la yakunu al-insanu mutaraddidan fi madha fi mas'alati al-hukmi ala ahli al-ishrak. Kwa kujua hii misingi minne kisawasawa na vile inavyotakaniwa, mwanadamu katu hawi na shaka katika kumhukumu yule mshirikina kuwa ameingia katika ushirikina. Wal amru thani hafidhakumullah, hadhihi alqawaid tufiduna ala wujub al-ikhlas fi ad-din. Hii misingi minne inatupatia sisi faida juu ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake, na kwamba kumwabudu Allah peke yake ni jambo la wajibu. Kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu ni jambo la wajib. Wa kaifa yakunu dhalik, na namna gani vile vile tutakaniwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. وهكذا الأمر الثالث حفظكم الله، هذه القواعد Tunjina an an naqa'a fi shubahi shirk, zitatuokoa sisi hii misingi minne kuingia katika utata na shubuhat zinazofungamana na ushirikina. Kuna baadhi ya mambo ni shubha, hajui mwanadamu, je, hili ni ushirikina au si ushirikina? Je, hili jambo ni ukafiri au si ukafiri? Kwa hiyo kwa kujua kwetu sisi hii misingi minne, maashara almuslimin, itatuokoa biidhnillahi taala kutokamana na kila aina ya utata inayofungamana na ushirikina, iyadhan billah. Kadhalika kwa kujua kwetu hii misingi minne itatupelekea sisi kuhifadhi ule Uislamu wetu, kuhifadhi ile tauhid ambayo kwamba ni neema tuneemeka nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kuanza risala ikhwani fillah, la budda min baadhi almuqaddimat almuhimma, ni wajib na ni muhimu kuelewa baadhi ya utangulizi, ikhwani fillah, utangulizi ambao kwamba utatusaidia sisi katika hii barabara ya risala yetu ya alqawaid al-arba'. Almuqaddimatu alula hafizakum Allah, la budda an na'lam, lazima tuelewe utangulizi wa kwanza ambao ni a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid. Jambo la kwanza kabisa aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo zito na jambo kubwa kabisa aliloliamrisha Allah jalla wa ala ni jambo la tauhid. Hakuna jambo zito na jambo kubwa na jambo lenye cheo katika dini aliyotumilizwa nao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama jambo la tauhid. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama fi al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema Uislamu umejengewa juu ya mambo mangapi? Mambo matano. Akaanza na jambo gani? Shahadati alla ilaha illa Allah, kisha akamalizia yale mambo manne mengine, kuonyesha yale mambo manne hayawezi yakasimama kidete, hayawezi yakawa ni sahih ikiwa hakutapatikaniwa hili jambo la kwanza la tauhid. Kwa hiyo awwalu amrin wa awwalu wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid, jambo adhimu la kwanza aliloliamrisha Allah ni jambo la tauhid. Walidhalika ja'alahu Allah jalla wa ala awwal al-awamir fi al-Qur'an. Na ndio maana kwa umuhimu wake Mola wetu subhanahu wa ta'ala akajaalia tauhid kuwa ndiyo amri ya kwanza katika Qur'an. Ukianza surat al-Fatiha na Alif Lam Mim, hakuna amri, ni Allah subhanahu wa ta'ala yujisifu katika surat al-Fatiha na akieleza maelezo mengine katika Alif Lam Mim Baqara kuhusiana na wanafiq na makafiri na washirikina. Safha ya pili Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ya ayuha nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum. Kwa hiyo ikawa ndiyo amri ya kwanza inayofungamana na tauhid, u'budu rabbakum, muabuduni Mola wenu, mpwekesheni Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Wa dhidduhu shirk, na kinyume cha tauhid kumpwekesha Allah ni ushirikina, ambao kwamba huwa a'zamu almuharramat, walidhalika ja'alahu Allah jalla wa ala awwala nahyin. Kinyume chake ni ushirikina, na ushirikina ndiyo dhambi kubwa alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ukubwa wake ikhwani fillah, na kwa ubaya wa ushirikina, ndiyo katazo la kwanza lililothibiti katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii aya mwisho Allah jalla wa ala anasema fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, Basi msimjaalie Mola wenu subhana kuwa na mwenza, kuwa na mshirikina, hali ya kuwa nyinyi mwajua hilo jambo halifai. Kwa hiyo tazama ndugu yangu Muislam, umuhimu wa tauhid, likajaaliwa hili jambo la tauhid ndiyo amri ya kwanza. Madhara ya ushirikina ndo ukajaaliwa ushirikina kuwa ni makatazo ya kwanza katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. والتوحيد حفظكم الله كما يقول العلماء هو إفراد الله بما يختص به. Tukiwa tushaelewa ya kwamba tauhid ndio jambo la kwanza aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, basi hii tauhid hafidhakumullah maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuna mambo biidhnillah tutayataja ambayo kwamba ni khasun billahi jalla wa ala, ni khasa ya Allah peke yake, hashirikiani na yoyote katika viumbe vyake subhanahu wa ta'ala. Thumma ضده الشرك, kinyume chake ni ushirikina, ambao kwamba ushirikina maana yake hafidhakumullah nini? Taswiyatu ghairi llah billah fi shay'in min khasa'is llah, ni kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah jalla wa ala katika mambo yanayomhusu Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Idhan at-tauhid min al-wahdaniyya, ule upweke unampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yanayomhusu yeye peke yake. Wewe kama baba nyumbani una mambo ni khas kwako wewe, hayaingiliwi na mke wako wala na mtoto wako. Walillahi almathalu al'a, na Mola wetu subhanahu wa ta'ala kadhalika ana mambo yanayomhusu yeye peke yake ambayo kwamba tutayataja biidhnillah. Sasa hiyo ndiyo tauhid, kule kumpwekesha Allah na hayo mambo yanayomhusu yeye ndiyo tauhid. Na kinyume chake ni ushirikina, ukamsawazisha Allah, ukamweka Mola wako pamoja na asiyekuwa Allah subhana katika yale mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo linalomhusu Allah ni ibada. Kwa hiyo kule kumpwekesha kwako Allah na zile ibada, hiyo ni tauhid. Sasa unapochukua ile ibada ambayo ni khas kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamuomba asiyekuwa Allah, unakuwa umemshirikisha Allah katika mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Imeeleweka insha Allah. Tayib. Baada ya hapo, ikhwani fillah, المقدمة الثانية هي أن نعلم جميعا أن أقسام التوحيد ثلاثة. Ni lazima tuelewe ya kwamba tauhid imegawanyika katika mafungu matatu, na tauhid imegawanyika katika sehemu tatu. Imetangulia ya kwamba التوحيد هو إفراد الله بما يختص به. Tauhid ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo yanayomhusu Allah jalla wa ala peke yake. Sasa aina ya kwanza na sampuli ya kwanza ya tauhid ni ar-rububiyyah. فالتوحيد الربوبية هو إفراد الله جل وعلا بأفعاله. Maana ya rububiyya ni ulezi. Kwa hiyo tauhid ar-rububiyya ni mwanadamu kumpwekesha Allah jalla wa ala katika utendakazi wake, kalkhalqi warrazqi walihya walmulk والتدبير والإماتة إلى غير ذلك من أفعال الله سبحانه وتعالى. Unampokesha Allah katika utendakazi wake.
Katika kazi zake Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kuumba. Kwa hiyo wafaa uitakidi ya kwamba anayeumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Utakapoitakidi ya kwamba yuko mwanadamu anayeweza kuumba, unakuwa ni mshirikina, umemshirikisha Allah, umemsawazisha Allah pamoja na asiyekuwa Allah katika utendakazi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoitakidi ya kwamba yuko anayeweza kuendesha huu ulimwengu na yuko anayejua yale yanayotendeka na yatakayotendeka katika huu ulimwengu kinyume na Allah, unakuwa umemshirikisha Allah Subhana katika utendakazi wake. Wa hakadha حفظكم الله. والنوع الثاني التوحيد الألوهية، نكمبكيش الله سبحانه وتعالى katika ibada, kama wanavyosema maulama, tauhidul uluhiyya huwa ifradullah bil ibada, ni kumpwekesha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Ibada nini? Walillahi alhamd, imetangulia katika risala yetu ya kwanza, khudh aqidatak, taarif ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika risala yake Al-Ubudiyya, ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina, ni jina lililokusanya kila analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuliridhia kutokamana na matendo na maneno yaliyodhihiri na yaliyofichamana. Kwa hiyo kwa mfano tuchukue ibada moja, ibada ya sala. Badala mwanadamu amsalie Allah subhanahu wa ta'ala aliyemwamrisha, yeye anakwenda kulisalia lile kaburi, anaipeleka ile ibada kwa kaburi, kwa wali fulani, kwa sharifu fulani na wengineo, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anakuwa ni mshirikina. Sampuli nyingine ya ibada ni adhabh, kuchinja. Badala mwanadamu kumchinjia Allah, akamchinjia mwanadamu, ima ni Mtume sallallahu alayhi wasallam au akaenda kaburi la watu wema, akaenda akalichinjia lile kaburi. Huyu ni mshirikina katika tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada. Kwa nini ni mshirikina? Kwa sababu amechukua fungu na sehemu inayomhusu Allah ambayo ni ibada, akaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Naam. Na katika tauhid ar-rububiyya dalil zake ni nyingi sana, ikhwani fillah. Alhamdulillah rabbil alamin, kadhalika qawluhu subhanahu wa ta'ala qul a'udhu birabbin nas, ila ghairi dhalik, ila غير ذلك، قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار إلى آخر الآية. Hizo zote ni dalil katika kuelewa na kufahamisha tauhid ar-rububiyya, utendakazi wake Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika vile vile tauhid al-uluhiyya dalili zake ni nyingi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah ameamrisha ya kwamba asiabudiwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa iyaya fa'budun, na mimi peke yangu muniabudu. Ila ghairi dhalika min al-ayat al-mutakathira fi kitabillahi azza wa jalla. Na an-naw'u ath-thalith, sampuli ya tatu ikhwani fillah, ni tauhidu al-asma'i was-sifat, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuita yale majina aliyojiita na kumsifu kwa sifa nzuri alizojisifu nazo Mola wetu subhanahu wa ta'ala, Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika tauhid na sampuli kama hii ina dalil katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sema Allah, qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u Falahu al-asma'u al-husna. Allah jalla wa ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, waambie hao makafiri, qul ud'u Allah, muombeni Mola wenu sawa sawa kwa kumuita na kumuomba kwa jina la Allah, awir Rahman, au mkamuomba na kumuita Mola wenu kwa jina la Ar-Rahman, ayyamma tad'u, kwa jina lolote mtakalomuita, sawa ni Allah au ni Ar-Rahman, hayo yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema nini? Falahu al-asma'u al-husna. Hii ni dalili ya kwamba Allah jalla wa ala ana majina, na dalili ya kwamba Allah yuwasifika na sifa, ikhwani fillah, ni aya ya mwisho katika surati As-Saffat. Asema Mola wetu jalla wa ala, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ametakasika Mola wako mlezi wa enzi zake subhanahu wa ta'ala kwa yale anayosifiwa nayo na makafiri, kwa sifa ambazo kwamba hastahiki Allah jalla wa ala. Wa salamun ala al-mursalin, na amani iwaendee wale mitume wa Allah waliotumilizwa. Walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa zote njema ni za Mola wetu mlezi wa walimwengu wote, hafidhakumullah. Wasema maulama, wajhu dalala katika hii aya, ikhwani fillah, ni kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala nazzaha nafsahu an wasfi alkafirin almuntaqisin lahu, wa fil muqabil sallama ala al-anbiya wal mursalin alladhina wasafuhu bima yaliqu bihi subhanahu fadalla ala annahu lahu sifat. Wasema maulama, hii aya yaonyesha wazi ya kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala amejitakasa kutokamana na sifa mbovu walizomsifu nazo wale makafiri, na kwa mkabala akawaombea na kuwateremshia amani yake wale mitume wake alayhimus salatu wassalam, kwamba wao ni wenye kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala sifa anazostahiki Mola wetu jalla wa ala. Kwa hiyo hilo lafahamisha ya kwamba Allah ana sifa anazosifika nazo. Na baada ya hapo, ikhwani fillah, ni lazima tujue dalil ya hivi vigawanyo vitatu. Kama mnavyoelewa, yani as-sufia wal-khurafiyun ينتقدون أهل السنة والجماعة ويقولون بهذا التقسيم للتوحيد قد شبهتم أنفسكم بالنصارى. وهم قواني mliokuja nao enyi ahlu sunna wal jamaa, enyi mawahabi, kwamba tauhidi imegawanyika katika mafungu matatu, basi nyinyi mumejifananisha na wale manasara. Hakadha yaqulun. Kwa nini tumejifananisha na manasara? Yaqulun, manasara wamemgawanya Mungu wao mara tatu, sijui Mungu Bwana, Mungu Mwana na mwingine Roho Mtakatifu. Wazi? Wa hadha qawlun batilun ikhwani fillah, qawlun batilun wa buhtanun adhim. Ni uongo wa wazi kuwafananisha ahlu sunnati wal jamaa kwa ule mgawanyo wa tauhid, ya kwamba wao wanamgawanya Mola wao subhana mara tatu. Wa hadha kadhibun wa zurun wa buhtanun wallahu almusta'an. Wa illa faadillatu taqsim at-tauhid ila thalathati aqsam huwa at-tatabbu' wal-istiqra'. Ni pale wanazuoni ikhwani fillah walipopeleleza Qur'an na kuiangalia vizuri Qur'an na kuichambua ile Qur'an, wakagundua ya kwamba tauhid imegawanyika katika mafungu matatu. Walistiqra والتتبع كما يقول العلماء هو حكاية الواقع وليس Fi dhalika min albid'ah, wala sikuzua katika hilo jambo, kwa sababu maana ya at-tatabbu' ikhwani fillah na al-istiqra ni mwanadamu kuelezea ule uhalisia wa lile jambo vile lilivyo. Sasa ukiangalia Qur'an, rububia iko ndani, isipokuwa labda kama wataka Allah aseme qala Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-karim wat-tauhid ala thalathati aqsam, hilo haliko. Wa illa rububia iko ndani ya Qur'an bimaana utendakazi wake. Wa illa nini maana alhamdulillahi rabbil alamin? Rabbil alamin, mlezi wa walimwengu wote, rububia. Arrahman arrahim maliki yawmiddin qul a'udhu birabbin nas malikin nas, mfalme wa watu. Nani anayetutawala ikhwani fillah? Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Nani anayeendesha mambo yetu? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anayetupatia sisi riziki? Ni Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Sasa haya yote ni utendakazi wake Allah, ambayo ndiyo rububia. Tauhidul uluhiyya ni ile ibada ambayo imejaa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fa iyaya fa'budun wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na hiyo tauhidul asma wa sifat kadhalika tele zimejaa Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki yawmiddin ila ghairi dhalika min al-ayat hafizakumullah. Na ndio maana ikhwani fillah, hao hao wanaopinga ya kwamba tauhid imegawanyika katika sehemu tatu wanakubali kwamba kitendo kimegawanyika katika sehemu tatu, kama dhakara dhalika wa qarrara dhalika Ibn Hisham rahimahullah fi Qatr an-Nada, kwamba kitendo kimegawanyika katika sehemu tatu. Sasa kukubali kwamba kitendo kiko, kuna fi'lu madhi, kitendo kilichopita, fi'lu mudhari', kitendo kinachotendwa sahihi au ambacho kitatendwa, wa fi'lu amr, na kitendo cha kuamrisha, iko wapi katika Qur'an au katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Lakini jambo lipo wala halina shaka ndani yake. Limejulikaniwa vipi? Bitatabbu' walistiqra. Walipoangalia maulama kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakagundua ya kwamba vitendo viko aina tatu. Kuna qala, amesema, kuna yaqulu, yuwasema, na kuna qul, sema. Kadhalika wakagundua maulama kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anna al-kalama yatakawanu min thalathati ashya, kwamba yale maneno anayoyazungumza mwanadamu ya Kiarabu, maneno yote Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na maneno ya Waarabu yanatokamana na mambo matatu: jina, kitendo na herufi. Soma kitabu chochote utakachokisoma, soma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, utakuta ni mambo matatu: al-ismu wal-fi'lu wal-harfu. Sasa nani aliyesema? Je, Mtume amesema kwamba anna al-kalam ala thalathati aqsam? Lakini wote wanayakubali. Idhan adillatu aqsam at-tauhid madha ma'ashara al-ahibba? At-tatabbu' wal-istiqra. Baada ya hapo ikhwani fillah, nadhkuru mas'alatan ukhra wa hiya hal awwalu man ata بهذا التقسيم هو شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله؟ Je, wa kwanza, kwa sababu masufi wanadai haya madai, je, wa kwanza aliyokuja na huu mgawanyo wa tauhid ya kwamba tauhid imegawanyika katika sehemu tatu, rububia, uluhia, al-asma wa sifat, ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Aljawabu la, ikhwani fillah, bal ametanguliwa na maulama kama vile al-Imam Abu Hanifa rahimahullah, ameeleza huu mgawanyo katika kitabu chake Al-Fiqhu Al-akbar. وهكذا الإمام المفسر ابن جرير الطبري رحمه الله، وهكذا الإمام ابن Manda na wengineo. Kisha akaja Sheikhul Islam akakariri na kukubali yale yaliyosemwa na kukaririwa na nani? Na maulama waliomtangulia rahimahullah wa rahimallahu jamia ulamaina rahmatan wasi'ah. Kwa hiyo madai ya kudai ya kwamba Sheikhul Islam ndiye wa kwanza aliyekuja na huu mgawanyo wa aqsamu tauhid ni da'wa batila, walillahi alhamdu wal minna. المقدمة الثالثة والأخيرة إخواني في الله، baada ya kuelewa ya kwamba jambo kubwa kabisa aliloliamrisha Allah ni tauhid na alilolikataza Allah ni ushirikina, na kuelewa maana ya tauhid na maana ya ushirikina, na baadaye tukataja vigawanyo vya tauhid. Almuqaddima athalitha hiya anna ash-shirka ala naw'ain ithnain, huu ushirikina ambao kwamba mara kwa mara ni wenye kuuelezea na kutahadharisha umma juu yake umegawanyika katika sehemu mbili. Na dalili yenye kuonyesha ya kwamba shirk imegawanyika katika mafungu mawili ni hadith ya Mahmud ibn Labid radhiyallahu anhu alladhi rawahu al-Imam Ahmad rahimahullah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, jambo kubwa kabisa ambalo kwamba mimi nawaogopea nyinyi ni shirki ndogo. Kwa hiyo kule kusema shirki ndogo ikafahamika kuna shirki ambayo kwamba ni kinyume chake shirki kubwa. Fabihadha alhadith istadalla alulama وقالوا رحمهم الله أن الشرك على نوعين اثنين. النوع الأول ambayo imetangulia ni ashirku al-akbar, ni ushirikina mkubwa, wa huwa taswiyatu ghairi Allah billah fi shay'in min khasa'is Allah, ni kumsawazisha Allah na asiyekuwa Allah katika mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ushirikina ni kusawazisha, ikhwani fillah, at-taswiya wal-musawa, kama alivyosema Allah jalla wa ala kuwaelezea wale makafiri watakaoingizwa motoni, watasema nini? Tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawikum birabbil alamin. Wallahi kabisa hakuna shaka, kwa hakika sisi tumekuwa katika upotevu uliokuwa wazi. Vipi? Idh ni pale nusawikum birabbil alamin, tulipowasawazisha nyinyi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu. Wazi ikhwani fillah. Na ashirku al-akbar la yaghfiruhu Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote mwanadamu atakayekufa kabla ya kutubia hali ya kuwa amemshirikisha Mola wake, fahadha la yughfar, huyu hasamehewi. Kwa aya iliyoko katika surati An-Nisa asema Mola wetu subhanahu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, kwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi yoyote yule atakayemshirikisha Allah jalla wa ala. Na huyu atakayekufa kabla ya kutubia hali ya kuwa amemshirikisha Allah shirki kubwa, pepo ni haramu kwake yeye na makazi yake yatakuwa ni motoni milele, waliyadhu billah. Kama alivyosema Mola wetu jalla wa ala, innahu man yushrik billah, kwa hakika yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi Allah atamharamishia yeye pepo, wa ma'wahu an-nar, na makazi yake yatakuwa ni moto wa jahannam, wama lidh-dhalimin min ansar, na kwa hakika washirikina hawatakuwa na wenye kuwatetea na wenye kuwanusuru siku ya kiyama. Ikhwani fillah. Wanau athani, na sampuli ya pili ni ashirku al-akbar, yani ashirku al-asghar, shirki ndogo. Ikhwani fillah, shirki ndogo kuna taarifat nyingi walizozieleza maulama wetu rahimahumullahu ta'ala, lakin asah ما قيل في تعريف الشرك الأصغر والعلم عند الله هو كل ما سمي شركا ودلت الأدلة على أنه شرك أصغر وليس بشرك أكبر. Ni yale yote yaliyokuja katika sheria yetu yakaelezea ya kwamba jambo fulani ni ushirikina, lakini jambo hilo halijafikia daraja ya kuwa ni shirki kubwa. Wazi? Naam. Kullu ma summiya shirkan, ni kila jambo lililotajwa na sheria yetu kuwa ni ushirikina na dalili zikaeleza na kufahamisha kwamba hilo jambo ni ushirikina, lakini haijafikia daraja ya shirki kubwa. Ikhwani fillah, واضح هذا؟ طيب. والشرك الأصغر إخواني في الله على أصح قولي العلماء أنه يغفر. لو منادام atakufa hali ya kuwa ametekeleza shirki ndogo na hajaomba msamaha, hajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, je, atasamehewa au hatasamehewa? Khilafun baina alulama, juu ya kauli mbili, lakini kauli ya sahih na kauli ambayo kwamba iko karibu na usawa ni kwamba shirki ndogo huenda akasamehewa yule mwanadamu, wala si kwamba hatosamehewa na lazima aadhibiwe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Qala alulama almuradu bishirki ha huna ashirk alakbar, makusudio ya ushirikina hapa, ushirikina ambao kwamba hautasamehewa na Allah ni shirki kubwa. Na wale maulama waliosema ya kwamba shirki ndogo lau mwanadamu hatatubia hatosamehewa, wamestadil na hii aya vile vile, wakasema al-aya ala umumiha fayadkhulu fiha ash-shirku al-akbar wash-shirku al-asghar. Lakini kauli ambayo kwamba iko karibu na usawa na ni kauli sahih biidhnillahi ta'ala, ni kauli inayosema ya kwamba shirki ndogo atasamehewa yule mwanadamu, na haina maana ahibati fillah mwanadamu azembee afanye riya, mwanadamu afanye a'mal zake ili asikike, la, kwa sababu kama yaqulu ulama akbaru al-kaba'ir ba'da ash-shirk al-akbar fahuwa madha? Ash-shirku al-asghar. Wasema maulama shirki ndogo dhambi lake ni kubwa kuliko kuzini, kuliko kusema urongo, kuliko kula riba, kuliko kufanya kila aina ya madhambi kinyume na shirki kubwa. Fashirku al-akbar mas'alatuha khatira jiddan ikhwani fillah. Wazi? Na kwa huu utangulizi mfupi biidhnillah tatosheka na hapa, wa biidhnillah ta'ala katika halqa itakayofuata tutaanza katika risala ya alqawaid الأربعة بإذن الله. نسأل الله التوفيق والسداد. وإلى هنا وصل اللهم على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.